Wakati mahakama ya juu inasubiria kutoa uamuzi wa kesi ya urais Jumatatu ya tarehe 5 mwezi huu wa 9, huduma ya kitaifa ya polisi yani National Police Service NPS kupitia ujumbe waliotoa kwa umma ni kwamba kuna baadhi ya barabara katika jiji kuu la Nairobi ambazo zitafungwa wakati zoezi hilo litakuwa linaendelea. Jumatatu ya tarehe 5 kuna baadhi ya barabara ambazo zitafungwa, na miongoni mwa barabara hizo ni pamoja na barabara ya Ngong itakayofungwa pale Junction 10 Avenue mkabala na jengo la NHIF. Sasa kama una mpango wa kusafiri kutumia njia hiyo, inabidi utafute njia mbadala mapema. Pia hakuna gari wala pikipiki kuingia mjini kupitia barabara ya Kenyatta Avenue. Of course, hii ni barabara ambayo inatokea pale Integrity Center ikiingia katikati mwa jiji. Badala yake unashauriwa kutumia barabara ya Haile Selassie kama endapo una mpango wa kuingia katikati mwa jiji. Barabara ya Cathedral pamoja na barabara ya Mlimani Ngong pia ni barabara ambazo zinaelekea moja kwa moja kwenye majengo ya koti, zitafungwa, na huduma ya polisi wameweza kutoa taarifa kwa umma kwamba pamoja na haya yote, hii ni sehemu tu ya njia kuweza kuhakikisha kwamba kutakuwa na utulivu wa kutosha katika maeneo ya koti wakati uamuzi utakuwa unatolewa siku ya Jumatatu. Yote tisa wameweza kuahidi Wakenya kiujumla kwamba kutakuwa na usalama na hali ya usalama itaimarishwa kila kona na kila pembe ya mipaka yetu ya Kenya kutokana na chochote ambacho kitakuwa kinafanyika kesho, ili mradi kesho usije ukatatizika na swala zima la usafiri wakati shughuli nzima itakuwa inaendelea pale katika majengo ya koti pale Milimani.